Wakae. Wenye wanaweza kaa wakae. Kama una mahali pa kaa, simama. Simama na mimi. Nimesimama tangia asubuhi. Yesu anaponya huyu mtumishi. Kuna watu wanaenda kupona. Huyo mfanyikazi hata kufia kwa boma lako. Huyo tena hata kufia kwa boma lako. Mungu atume neno la uponyaji. Yesu aliponya mama mkwe wa Petro. Jesus healed Peter's mother-in-law. Mark chapter 1. Mark chapter 1. Mark chapter 1 verse 30 to 31. Nataka nisome, niko kwa nguvu za Mungu. Mark 1:31, 30 to 31. Biblia inasema, naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha akawatumikia. Jesus is lifting you by hand. Expect an instantaneous miracle now. Pokea muujiza wa saa hii. Nimeona mkono wa Yesu anashika mama mkwe, anainua mama mkwe. Nasema mkono wa Yesu ikushike, mkono wa Yesu ikushike, akuinue na mkono yake, akutoe kwa hatari, akutoe kwa wasiwasi, akutoe kwa kifungo. Haleluya! Sema niinue, sema niinue, sema niinue. Nimepewa ruhusa ya kukaa kama unaweza. Sijasema kila mtu asimame. Wenye wanaweza simama ni hao wanaume. Nataka tuhubiri leo. Jesus lifted mother-in-law by hand. He's lifting you by hand. Anakuinua na mkono yake. Kuna mtu anataka mkono Yesu muinue. Ikutoa kwa hiyo aibu. Wazazi hawawezi, rafiki hawezi. Hiyo aibu itakulemea. Saa hii anyoshe mkono, akushike, akuinue, akutoe kwa vifungo, akutoe kwa laana. Saa hii akuinue, akutoe kwa laana. Saa hii, saa hii. The Bible says she was lifted and she served them. God is going to raise you to serve. You are the one who will supply. Hautapewa siku zote. Hata kama umegonjeka miaka ngapi, hata kama ulifungiwa chini, ni mtoto ulifungwa ugonjeke. Mungu anataka kufungua saa hii. Mungu anataka kuokoa saa hii. Mungu anataka kugusa saa hii. Mungu anataka kufungua saa hii. Neema ya Mungu ishuke juu yako. Mungu anataka kufanya neema. Mungu anataka kufanya muujiza. Saa imefika ya Bwana kufanya jambo lenye si la kawaida. Unafunguliwa. Wewe mwenye ulikuwa mnyonge, wewe ndio utasaidia wale wenye walikutusi. Wewe mwenye ni mnyonge saa hii unaenda kuinuliwa. Anakugusa mkono. Mwambie nyosha mkono. Mwambie niguse. Mwambie nyosha mkono. Niguse. Sema niguse, nyosha mkono. Niguse. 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 Sema niguse. Sema niguse. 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 Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, prayer, prayer. Prayer, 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 prayer. Mwambie niguse mkono niinue. Nimelala kwa kitanda cha magonjwa. Nimeshindwa cha kufanya. Siwezi. Nimeachwa peke yangu. Mwambie nimetengwa. Nimetupwa. Mwambie nyosha mkono uniguse. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Alinyosha mkono akagusa mama mkwe wa Petro na akamuinua, akamtoa kwa kitanda cha magonjwa. Hata wewe naenda kukuinua na kukutoa kwa kitanda cha magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina. Jesus healed two men who were possessed with the devil. Yesu aliponya wanaume wawili waliokuwa wamepagawa na pepo. Luke chapter 8 verse 27. Oh. Luke chapter 8 verse 27.